Ndiyo, kuna matatizo ambayo tunataka tuyatatue. Kama kuna jambo mkigundua kwamba kuna jambo ambalo linawasumbua binadamu, sisi huwa tunaita ni tatizo. Maana Biblia hii ya Mungu inakwenda kujibu mambo ambayo binadamu walishindwa kuyapatia majibu iza ufumbuzi, lakini Biblia imejibu vizuri. Sasa wakati Biblia inaenda kujibu jambo vizuri na wewe unataka kujifanya kama ni mjuaji fulani, ina maana utakuwa haujui ambacho unakiongea. Wakristo kama Wakristo, tarehe 25 imepita juzi, mada ambayo ina ubishi mwingi sana. Watu wanabishana, hawa wanaongea lile, wale wanaongea hili. Lakini kabla sijapekua hapa ambako nataka nipekue, nitakuomba kitu kimoja. Nitakuomba kitu kimoja kwamba Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku utakazosema sina raha. Natoka huko, sipo kwa habari ya mkumbuke muumba wako siku za ujana, sisemi habari za ujana. Nataka tu nikamate neno moja pale, kumkumbuka Mungu. Ina maana kama Mungu alisema mkumbuke Mungu, anataka kumaanisha kwamba kukumbuka ni moja kati ya jambo muhimu. Kama kuna mambo muhimu ulimwenguni, kukumbuka na kwenyewe ni jambo la muhimu. Kukumbuka huwa inafanya kile kitu kipate thamani yake. Binadamu wanajenga makaburi yapo, wengine wanaenda mpaka wanajenga, wanaweka nani, wanaweka simenti, wengine wanapamba na kupamba na kupamba. Hawakuweka kile kwa sababu nyingine, wanaweka kwa sababu wawe wanakumbuka kumbuka. Mungu wetu anataka tuwe tunakumbuka matukio muhimu yaliyopita. Kwanza kwenye Biblia hii kuna kitabu kizima kizima kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kile kitabu kiliandikwa kwa sababu wajikumbushie yale ambayo Mungu aliwapa. Ndio inaitwa Kumbukumbu la Torati. Sasa Mungu anaposema tujikumbushe kwa jambo fulani, ni mambo ambayo yanapendeza mtu kujikumbusha. Lakini vile vile Mungu aliwaambia hivi kwa kipindi cha Pasaka kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Na watu wanasema kwamba kama Pasaka ilisemwa tukumbuke, Christmas na yenyewe imeandikwa wapi? Mkumbuke Mungu. Eza tujikumbushe kuzaliwa kwa Yesu. Pasaka imeandikwa ndiyo. Nina swali moja kwako. Hivi tarehe za Pasaka, nani alikupa tarehe za Pasaka? Kama wewe ni shujaa unajua tarehe za Pasaka, nani alikupa kwamba tarehe fulani ndo tarehe za Pasaka, ndo siku kabisa ambayo lile tukio lilitokea? Hebu twende Pentekoste, ilikuwa tarehe ngapi alipopaa pale alinyakuliwa na wingu? Yesu alikopaa ilikuwa tarehe ngapi? Sasa turudi nyuma, kwa nini unapiga kelele sana tarehe 25 Disemba? Tena tunatangaza Yesu hajazaliwa tarehe 25 Disemba. Biblia haijatuambia tarehe 25. Lakini ni jambo ambalo kama tukiacha kujikumbushia lile tukio tutapoteza thamani ya kuzaliwa kwa Yesu. Na ndio maana inatakiwa tuwe tunajikumbusha tukio lile la kuzaliwa kwa Yesu. Mimi tarehe 25 sikuingia, sikufanya ibada, maana ilienda kuanguka siku ya 4. Nikapitisha, nikasubiri Jumapili yake ndo mimi nikaenda sasa kufanya nini? Kujikumbusha kuzaliwa kwa Yesu. Sifungwi na tarehe. Amna. Sijafungwa na tarehe yoyote, lakini nataka sasa tuache tunaangalia Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza, nitaanza mstari wa 10. Unifuate kwa makini, ndo utaona umuhimu wa jambo hili kwamba Wakristo ndio wana sababu ya kujikumbusha siku ya kuzaliwa kwa Masihi. Nasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, naanza 10.
Twende taratibu. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. 11. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani uliohonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Unasikia, manabii waliotabiri habari ya kuzaliwa kwa Yesu walikaa wako wanaangalia, jamani, ili tukio litatokea lini? Jambo hili linaandaliwa lini? Kutakuja mfalme wa amani, kutakuja Mungu mwenye nguvu. Ili tukio litakuwa ni wakati gani? Biblia ndio inatuambia kumbe jamaa walikuwa wanawinda, wanaangalia ni lini tukio hili litatokea. Bado wanapapasa papasa, wanaangalia. Manabii wanaangalia ni lini itatokea. Wengine wakafa, tokeni nenda. Wanasubiri, mwingine kafa, siku zikaisha, anakufa. Unabaki hivyo hivyo bila kumuangalia, bila kumuona amezaliwa. Sasa napiga 12. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe. Manabii walihangaika wakitafuta sana, Mungu akawafunulia kwamba tukio hili sio kwa sababu yenu ninyi mliotabiri, ni tukio la dunia mzima hili. Huyu ametumwa kwa ajili ya dunia. Nikisema dunia mzima na maana wale wote wanani wa Branhamiste, wale wote wanani wa mashahidi wa Yehova, wale wote wa Edake, wale wote wanani wa Malikia wa Ubembe, wale wote wapagani, wote wale, kwamba si kwa ajili yenu ninyi wanaomjua Mungu tu tukio hili. Hili ni tukio kwa ajili ya dunia mzima. Hebu ngoja niendelee. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mpaka mbingu malaika wako wanachungulia, waangalie ni lini duniani atazaliwa huyu ambaye tuko tunamsikia. Malaika walichanganikiwa. Wao wako pale wanasujudu asubuhi jioni. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wetu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wetu. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Wanazunguka kiti cha enzi. Sasa wakaambiwa kwamba atakwenda kuzaliwa duniani. Wakachanganyikiwa malaika. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mambo hayo 12 pale mwisho, mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Malaika wakawa wanatamani wachungulie, waangalie hili tukio ni lini litatokea. Ndio maana alipozaliwa Yesu ilitakiwa malaika wapashe habari. Wewe unaenda kupeleka habari, unaambia mke wako, mwambie dada kwamba mjukuu wetu hivi na hivi, wewe mwambie fulani hivi na hivi. Taarifa ya Yesu haikupelekwa na ndugu zake nani na familia yake. Malaika ndo alienda unapeleka taarifa kwamba amezaliwa. Sasa kama jambo hili lilikuwa ni kitu kikubwa sana, Masihi kuzaliwa, wewe kinakuuma nini sisi tukijikumbusha tarehe hiyo ya kuzaliwa kwa Masia? Wewe uniambie kitu gani kinakuuma wewe? Ni kitu gani kinakuuma? Au huwa tunachukua hela zako ngapi kwa sisi kusherekea siku yetu sisi kukumbuka Masihi alivyozaliwa duniani, Mungu alivyoshuka duniani? Kama tu uko unasherekea kababu yako tu kale kamvi ya kwamba leo ndo tarehe ya babu kuzaliwa, ngoja tuisherekee. Si wengi mnasherekea, mnawaona ninyi wenye kuishi huko nchi zingine, si mnawaona huko wanasherekea birthday, tarehe za kuzaliwa. Sasa kama haka kama mtu kwenye kuoza ya kwake inakumbukwa, kama siku ya uhuru wa nchi inakumbukwa, na Mungu ametuambia kwamba muwe na jitihada za kukumbuka matukio. Kuna matukio muhimu inatakiwa kuyakumbuka.
Kama Pasaka, kama kushuka kwa Roho Mtakatifu, kama alivyozaliwa Masihi. Hatufungwi na siku, lakini tunakumbuka tu kwamba amezaliwa. Na kama amezaliwa, mtuache tena, mtulie tu, mnyamaze kimya, mtuache tufanye nini? Tujikumbushe kuzaliwa kwa Masihi. Kama ikuhusu wewe, tulia. Wala tukupagi ng'ombe zetu kwamba ukatuchungie ng'ombe zetu kule, sisi tunaenda kanisani, hamna. Wala tukuombagi usafiri kwamba naomba usafiri, nipe nauli niende kanisani, hatukuombagi. Tunaendaga kufanya nini? Kusherehekea, kujikumbusha alivyozaliwa Masihi mkombozi wa dunia. Sasa unaniambia Pasaka tu ndio imesema kwenye Biblia, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Utakumbuka Pasaka wewe kama singezaliwa? Utakumbuka Pasaka kama singezaliwa? Ilitakiwa azaliwe kwanza. Na kama tunajikumbushia kuzaliwa, sijui tumekupeleka kitu gani sasa. Kwa hiyo Wakristo tuna sababu ya kufanya nini? Ya kusherekea siku aliyozaliwa Masihi. Tena usisikie aibu. Piga kelele useme kwamba Mungu asante, tumekumbukwa. Ndo siku tulikumbukwa kwamba basi Masihi huyu amekuja, Mungu ameshuka kuwa pamoja na wanadamu. Wewe unajua, yani kuna watu sijui akili zao zikoje. Mungu kushuka, Mungu huyu huyu aliumba mbingu na nchi kushuka. Weka kanani kale kagavana ka mkoa wako tu, kale ka guvernere ka mkoa wako, kakija tu inakuwa ni vumbi barabara zingine. Rais wako wa nchi akishuka inakuwa ni vumbi barabara zingine. Sasa uniambie akishuka Mungu? Na nikijikumbushia siku hiyo, najikumbusha siku aliyokuja Mungu duniani, shida iko wapi? Yaani nataka nikunyamazishe utulie, upunguze mdomo wako kwamba wanasherehekea kama vile kuabudu lisanamu. Hatuabudu sanamu. Tunamwabudu Mungu, tunajikumbushia alivyofika duniani. Na hatufungwi na tarehe, hata tukiipanga iwe tarehe 2 mwezi wa 4 na dunia mzima tunaiweka vile makanisa yote tunaenda hivyo hapo. Hatufungwi na tarehe. Mungu akubariki. Utaweza kumwambia mwingine hilo kwamba malaika tu, malaika, tukio hilo walikuwa wanalichungulia duniani waone litatukia vipi. Manabii waliotabiri wengine mpaka walifika kufa bila kuona tukio hilo. Sasa sisi ambao tuko hai, tukio limekuja, tuko duniani, aidha tukazaliwa baada ya pale, tunatakiwa kulikumbuka hilo tukio. Kuna matukio mengi ambayo haina maana unayakumbuka, unayafanyia masherehe. Sasa mimi nikikumbuka hii ya ukombozi wangu, unataka nini? Nina deni yako gani baba? Yaani nataka nikusaidie, maana akili zako naona hazipo vizuri. Mpambane nao, muwaambie kwamba akili zenu hazipo sawa unaponikataza kujikumbusha kuzaliwa kwa Masihi. Mungu akubariki. Usikose kuwa na neno la kumwambia yule ambaye anafikiri anajua kuongea, hajajua kuongea bado. Tukutane siku.